بسم الله الرحمن الرحيم.
رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, katika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kuwavutia watu na katika kuwapanga watu baada ya kuwavuta, na kwa ajili ya ugumu wa wakati tukazungumzia kwamba tutamalizia baadhi ya mambo katika juma hili la leo, ambapo mmoja katika msingi, sitorudia yaliyopita kwa sababu ya wakati, mmoja katika msingi alokuwa akiutumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambao pia ndiyo mwongozo wa Qur'ani, wanazuoni watuambia ni taghlibul aulawiyat fi takwin. Wakati tunapotaka kuwaunda Waislamu, linena kwamba wepesi, yassiru wala tuassiru, lilinena kuwe na kuangalia ijabia zaidi kuliko kuangalia upande wa salbiyat. Leo twaingia katika masala ya aulawiyat, na hapa kidogo kabla sijasherehe, kwa wale ambao hawaelewi Kiarabu walifahamu neno hili, napenda kueleza katika ulimwengu wa leo, katika nyanja tofauti za uongozi wa kiidara, katika maisha ya kibiashara, katika kila kitu cha mwanadamu, hakuna mahala watu wanapofaulu haraka au wanapofeli haraka na kuporomoka kama katika masala haya nitakao kuyazungumzia, nayo ni kipi kinachotakikana kipatiwe kipaumbele. Aulawia ni kitu gani? Utakuta mambo watuambia katika dunia ni mengi na umri ni mfupi, nifanye lipi niwate lipi? Kufanya yote hayawezekani, lakini ni lipi nitalitagua? Haya ni mambo ambayo humpitia mwanadamu kwenye maisha yake, hususa katika kipindi cha kujiunda, ambao ni kipindi cha ujana na ubarobaro. Kipi? Ni wengi leo wamekuja kujikuta amepoteza miaka 10, pengine 20, mpaka amefika miaka 30, akizunguka nyuma kuangalia ni kitu gani ameweza kukipata katika alokuwa akizifukuza, akuta sufuri. Na pengine ukimwona kutoka asubuhi mpaka usiku enda mbio tu. Ni wengi leo, mfano hata katika nyanja za kimasomo, waweza kumuona mtu apoteza miaka, nyaka ngia nyaka toka yuwasoma, na finihaya akiulizwa ametoka na nini, Sufuri. Kuna kitu ameambua ambua, like kuna elimu, kuna na kuambua. Yani ameyua mawili pale, ameyua mawili pale, ameyua matatu pale, kwa sababu yeye alikuwa hajui anachokitafuta na kipi kwake ndiyo aula, kipi kinachostahiki kipewe kipawa mbele. Wahakadha katika maisha ya mwanadamu na katika dini pia ni hivi hivi. Ndio utakuta Qur'ani imetuletea mafundisho ambao ndio mwongozo kamili wa Kiislamu. Mwongozo huu wanazuoni wanena, ukiutukua wagawanyika sehemu tatu za kimsingi. Ziko na sehemu nyingine, lakini zinazomuhusu moja kwa moja Muislamu wa kawaida ni sehemu tatu za kimsingi. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya imani na itikadi, mambo anayopaswa kuyaamini. Sehemu ya pili wanatuambia ni sehemu ya sharia na ahkam, wajibat, muharramat, mambo anayolazimika kuyafanya ama kuyaepuka. Hizi ibada tunazozifanya zote, sala, saumu, hii sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni masala ya maadili ya akhlaq, tabia. Ni tabia gani atakikana awe nazo Muislamu, ni tabia gani hatakikani awe nazo. Hizi ndio sehemu tatu za kimsingi. Uislamu mzima wafupishwa na maeneo haya matatu. Sasa suala liko hapa, katika maeneo haya matatu Uislamu wataka lipi lianzwe mbele? Kwa lugha nyingine, aulawia ni ya kitu gani katika Uislamu? Kitu gani kimepewa kipawa mbele? Sasa hapa nataka muangalie dalili nitakazo kuzielezea, tusaidiane pamoja kujibu suala hili. Kwanza tuzipitie aya fulani, tusomeni pamoja baadhi ya aya. Kwa kufupisha wakati, nitajaribu kuwasomea aya mbili au tatu. Kwanza Suratul Asr ambayo sote twaisoma. Mwenyezi Mungu atuambia bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr. Cha kimsingi nataka mkifahamu kabla hamujaingia kuielewa hii sura. Sura ujumbe wake ni wa kimsingi, yatoa ujumbe gani? Yatupa ujumbe baina ya arribhu wal khusran. Mwanadamu katika dunia atembea katika vitu hizi viwili, ima kufaulu au kufeli. Ribhu ni kufaidika, kufaulu. Khusran ni kufeli na kuhasirika. Kipimo cha kukufanya ufeli na au ufaulu ni nini? Kwa lugha nyingine, Suratul Asri yatuambia waliofaulu ni kina nani na waliofeli ni kina nani. Wal asri innal insana lafi khusr, yatuambia msingi muhimu wa kufeli na kufaulu ni al-asr, yani zamani, yani wakati, yani rasilimali ya biashara yenu hapa duniani. Si kila biashara ina rasilimali. Sasa wewe hapa duniani rasilimali yako kubwa katika biashara yako na ubinadamu wako na akhira yako na Mungu wako, rasilimali nini? Si pesa. Waweza kuwa una pesa lakini uko kaburini. Ni matajiri wangapi wamewata mamilionia? Kwa hivyo imemfaidisha? Si kitu kingine, ni huu wakati huu unaolala, ukiamka, ukihesabu saa. Hii ndio rasilimali yako, na waweza kuivunda rasilimali hii ukajua wewe una ngapi. Mathalan, tujalie mtu ameandikiwa ataishi katika hii dunia miaka mingapi? 70. Toa miaka 15 ya kabla ya kubalighi, ghairu mukallaf. Umebakisha miaka mingapi? 55. Ipige miaka 55 kwa siku, utajua siku zako ni ngapi. Kama unavyoivunda alfu kwa mia, kisha ukaivunda mia kwa nini? Kwa shilingi, kisha ukaivunda shilingi kwa mapeni. Hivyo hivyo waweza kuuvunda umri wako. Miaka 55 zivunde kwa siku, kila mwaka siku 300 kulingana na hijiria na miladia, 50 na au 60 na.
Tofauti ya miladi na hijri siku 10 na robo au na kitu kidogo. Kisha ukishakupata siku uta total sasa na masaa, kila siku ivunde kwa masaa 24, kila saa ivunde kwa dakika 60, utajua mimi umri wangu wote ni dakika milioni kadhaa mathalan. Waweza ukaenda ukaifanya hii hesabu. Hiyo ndio rasilimali yako. Sasa kufeli na kufaulu pako katika hapa, ndio Mwenyezi Mungu ameapa napo wal asri. Kuna tafsiri nyingi hapa wanazuoni, lakini tafsiri zote zarudi kwenye neno gani? Wakati. Kuna wengine wamefasiri wal asri, yani kipindi cha alasiri ni wakati. Kuna wengine wamefasiri al asri sijui mkamuo, maanake asara katika lugha ya Kiarabu pia ina maana ya kukamua, kama kukamua nguo. Lakini wanazuoni watuambia kinachokusudiwa hapa ni wakati. Sasa innal insana lafi khusr, mwanadamu uko katika hasara kupitia nini? Wakati. Vipi? Vile atakavyokufanyia biashara. Vipi tutafaulu katika huu wakati? Mwenyezi Mungu atuambia kwa mambo matatu yenye mpangilio nilokupa mimi. Illa alladhina. Kwa hivyo jambo la kwanza ni nini? Iman, itikadi. Illa alladhina amanu. Pili, waamilu as-salihat. Ndio hiyo ninazokuambia mimi ibadat. Illa alladhina amanu. Kwa hivyo aulawia ya kwanza iko wapi? Katika itikadi na katika imani yako. Na ndio utakuta miaka 13 za Maka zilifanywa kazi hii. Aulawia. Kabla hujamtengeneza mtu fikra, kabla hujamtengeneza mtu imani yake, itikadi zake, mpatie kingine chochote atakwenda kukuharibia kuliko kukutengenezea. Ndio utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, pamoja na kwamba alisisitiza elimu, alisisitiza uchumi, alisisitiza kila aina, lakini kipindi cha Maka hakutengeneza jamii yake kwanza kupitia elimu, kwa sababu elimu ni silaha. Ikiingia kwenye mkono wa mtu ambaye hana itikadi inayotakikana, itabadilika kudhuru kuliko kujenga. Mfano, waangalieni wazungu leo Ulaya, hakuna shaka wamepiga hatua kiasi kikubwa katika masala ya elimu, lakini iangalieni elimu yao wanavyoitumia katika kuangamiza ubinadamu na kujiangamiza wao. Hata haya mnayoyaona leo yanayoendelea ulimwenguni ya kisihi, na kuna dalili za kuashiria kwamba haya ni mambo yametengenezwa. Masala ya corona. Na kuna baadhi, kitu cha kushangaza zaidi, kuna baadhi ya zitabu nimesoma zimeandikwa zingine mwaka wa 2012, zingine zimeandikwa mwaka wa 2005, za ashiria kutatokea mambo haya mwaka wa 2000 na ngapi na 20, kwamba kutatokea maradhi ya kuambukiza na yataua watu sana. Sasa hawa walioandika zitabu hizi walikuwa wakipokea wahi au hupiga ramli? Haya mambo ya kupiga ramli ama mambo namna gani? Isipokuwa ni mambo yamepenyeza kutoka katika senta za maamuzi ulimwenguni zinaopanga mambo haya. Ala kulli hal, aya ya pili hiyo ni katika Suratul Asr. Aya ya pili Suratul Baqara 277, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atau zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Walioamini kwanza, kisha ndio wakafanya mambo mema, kisha ndio wakaja sasa tafsili ya mambo mema ni yapi? Ni aqamu salata wa atau azakata mpaka mwisho. Aya ya mwisho katika kipande hiki pia Bakara 177, Mwenyezi Mungu atupa mwongozo, Atuambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qabla qibala al-mashriqi wal maghrib. Hii ni aya yataka darsa zake pekee. Yani musikimbilie kujipa majina, kujipa mielekeo. Hayo yote hayana hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kama ulimwengu wa leo, ulimwengu wa maina, organization, sijui nini, sijui chama cha kupambana na kadhaa, sijui chama cha kudevelop kadhaa, sijui baraza la kadhaa, sijui maimamu kadhaa. Haya Mwenyezi Mungu asema hizi haya maina mimi kwangu yote hayana maana. Sijui tumeelewana vizuri sana. Mwenyezi Mungu haamiliani na majina. Sasa we yankue almajlisul islami sijui kadha alkadha, toa maina utakayo, la uwekele mashariki, uwekele magharibi, uvae kandu, uvae suruali, uvae kitambi, uvae joho, uvae kepu, uvae nini, hizi zote kwa Mwenyezi Mungu hazina mizani. Ndio maana laisa albir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Birri ni nini ya Allah? Atuambia lakinna albirra man amana billah. Kitu muhimu ni imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amana billah wal yawmal au al-yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Kisha baada ya kujenga imani yako, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailina wa fir riqab. Kisha wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna biahdihim. Na napenda mwende mkaiangalie hii aya uzuri, imetanguliza huduma za kijamii kabla ya ibada. Kwanza imetuambia masala ya iman na tafasili za mufradat za iman, kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika na kitabu. Kisha haikurukia swala wala saumu wala sijui haji wala nini, ikija imekuja wa atal mala. Na hili ni mfano wa huduma za kijamii, kusaidia watu. Mmoja katika maimamu kama sikukosea, ima ni Imam Zainul Abidin alayhi salam au ni Imamu Sadiq au ni mmoja wao, alikuwa akitufu tawafu mustahab katika Al-Kaaba, tawafu ya sunna. Akaja mtu kumuita ataka msaada, akakata. Sisi tunajua tawafu ni kama swala. Swala mfano ya sunna ni rakaa mbili, tawafu ni raundi ngapi? Saba. Ukiwa wafanya zile raundi saba, ukisha kufunga ihram, yani ukisha kutia nia, ni kama mtu alopiga takbiratul ihram, hufai kukata bila ya sababu. Kama swala, ukisha kuingia ndani ya swala, hata kama ni ya sunna, hufai tena kuivunda kwamba sitaki tena kuswali, mpaka kuwe na sababu. Una uamuzi kabla huyaswali swala ya sunna, usiswali. Lakini ukisha kuingia ushahukumiwa na hukumu za kule. Sasa imama alipokuwa yuwafanya tawaf, alipoamkuliwa akakata tawaf. Wale wanafunzi wake waliokuwa naye wakaona ajabu kwamba avunda ibada ya Mwenyezi Mungu kwenda kumsikiza mtu, si mtu angekungoja dakika mbili tatu tamaliza. Akamjibu akamwambia, afdalu ibadillah ila Allah anfa'uhum liibadi, mja bora wa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu ni ule anayetumikia waja wake. Yani kwa lugha nyingine, mimi kwenda kumsikiliza yule kwa mahitaji yake nikamtumikia, thawabu zake ni bora kuliko kuendelea na hii tawafu. Na amali ile sio tu thawabu, na amali ile ni bora kuliko tawafu, ndio ikasihi nivunde hapa nende pale, waila angekuwa amefanya madhambi. Kama ingekuwa ile si bora, ingekuwa yeye amefanya nini? Amefanya madhambi. Na hizi ndio fikra zataka zitiwe katika akili zetu leo, katika kupanga orodha ya ibada zetu. Ndio yale mimi mara nyingi huwaambia, twawata ya wajib twenda kufanya ya sunna, Au twawata ya aula zaidi na ya thawabu zaidi, twenda kufanya mambo ambayo si lazima. Una mzazi wako wewe, una babako mtu mzima, una mzazi wako mamako mtu mzima, ataka kusaidiwa, wewe wakimbia nyumbani uenda uketi itikafu, wamtupa yule pengine muda mrefu hana mwenye kumbadilisha nguo, ametoka na mkoyo, hana mwenye kumnywesha mai akiwa na kiu, wamwatia atumikiwa na majirani. Hii ni katika ufahamu wa makosa wa kufahamu Uislamu na kufahamu masala ya aulawia. Sheikh Abbas al-Qummi mwenye kitabu cha Mafatihul Jinan, na nawaomba wale ambao wanacho kitabu hiki wakirudie, katika mlango wa Lailatul Qadri, amali za kufanya masiku ya Layali al-Qadri, asema lau mtu ni mwanafundi, lau mtu ni nani? Ni mwanafundi, ni talibul ilm, kukesha usiku ule wa Lailatul Qadri kwa kutwalii na kusoma, na kukesha kwa kuswali na kusoma Qur'ani na kuweta dua, ipi ni bora? Sheikh Abbas al-Qummi asema nenda ukaketi usiku ule usome zitabu zako kwa nia ya ibada, na Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kuliko kwenda kusoma dua na nini ilmu, kwa sababu wakati ule wewe utumie wakati wako kwa ilmu, na ilmu ni ibada. Sasa maana finyo ya ibada pia yatupokonya nafasi hizi. Twenda kutafuta thawabu. Yule bwana alikuya kwa Bwana Mtume amwambia, ya Rasulallah, mimi nataka kwenda jihadi, watu hutoka wenda ujihadi, nipana mimi idhni nende jihadi. Mtume amuuliza, alaka abun alaka ummun, wewe una baba, wewe una mama? Asema naye mtu mzima nyumbani. Amwambia, rudi, jihadi yako iko nyumbani wewe, rudi ukamtumikie mzazi wako. Kila unachomfanyia thawabu zake ni sawa kama kushika panga kwenda kupigana katika sabilillah. Aulawia kazi. Watu wengi wamekuja kufahamu kwamba mtu kufanya kazi kutafuta riziki ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu, si ibada. Tamkuta mtu azitafuta thawabu mahala ambapo sipo, na hadithi tungu mzima. Zingine tumesomeshwa kutoka chumba cha tatu na cha pili madrasa. Hadithi nikiwasomea moya, nafikiri nyote mumehifadhi, mtanimalizia. Yatuambiaje? Alkadu ala iyalihi kalmujahidi fi sabilillah. Sisi twaisoma hii hadithi vizuri. Alkadu ala, anayetoa jasho lake kwa ajili ya kutafuta chakula cha familia yake, yani mkewe, wane. Alkadu ala iyalihi, thawabu zake kalmujahidi fi sabilillah. Sasa mwataka zaidi ya nini hadithi zetu? Kwamba kufanya kazi ni ibada, kutafuta pesa za halali ni nini? Ni ibada. Baadhi ya riwayati zatuambia alibadatu ashratu ajzaa, ibada iko mafungu mangapi? 10. Afdhaluha talabul halal, bora katika hayo mafungu 10 ni kutafuta nini? Halal. Baadhi ya riwaya kama hii imepokewa kwa matamko mengine yasema alibadatu 70 juz'an, ibada iko mafungu mangapi? 70. Afdaluha talabul halal. Lakini haya yote yataka aulawia, hayataki kutabana, hayataki kutabana. Na kuna makosa kwa Waislamu mara nyingine, kuna na makosa kwa baadhi ya mashehe wanapotoa mwelekeo kwa Waislamu. Mimi huambia mara nyingi, mathala mimi sasa hapa ni mwalimu, nimeajiriwa, kazi yangu ni msikitini. Sijui tuko jamani, ni vizuri sana. Kazi yangu ni wapi? Ni msikitini na madrasa. Nataka na wewe uishi kama mimi, huoni sasa nakupoteza? Napokuambia saa zote ndo uketi hapa msikitini, mimi kitoka takwenda kula. Kwa Kwa sababu kuketi hapa msikitini, kutoa darasa, kuswalisha, kutoa mafundisho, kusomesha ndio kazi yangu. Wewe hii si kazi yako, wewe kazi yako paka uende pwani ukaangate. Kisha nikwambie bwana, ukitaka kuwa Muislamu ndio tuketi pamoja msikitini. Utupe kila kitu wewe, uwe uketi wapi? Tuketi msikitini, tuwe uvuta uradi kutoka asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka mtana, tukirudi tukivuta uradi, uoni kisha tutaingia muhini tuwe huomba. Sute. Ndio utaokuta twa create mujtamaa wa kufanya nini? Wa kuomba, mujtamaa wa kutafuta saa zote kumtapeli huyu na kumtapeli yule, kwa sababu hatuwezi kulinganishana. Si kila ninalofanya mimi wewe ulifanye, na si kila unalofanya wewe. Pia umri, kuna watu wamefika miaka 60, 70, wameretire, wana pensheni zao. Utawaona wale mashallah, kama leo siku ya Juma kuanzia saa 3 huwa wako wapi? Huwa wako msikitini. Unaona mtu mzima amekupita na bakora yake na tasbihi yake saa 2 asubuhi siku ya Juma, ndio wapi? Ndio msikitini, miaka 70 mathala. Leo kaona mimi nikitaka kuwa Muislamu wa kihakika sharti niwe kama huyu mzee. La, tawa bado utafika wakati wako, wewe utakuwa saa 1. Utafika. Yule ameritaya, yule ashazaa, yule ashayea, yule anazijana humwangalia, sio? Ana wayukuu, watoto wake wako makazini. Kwa hivyo ukimuona amepiga kikandu chake ung'ara na kofia utukuze na bakora asubuhi, usiande na wewe barobaro wa miaka 20, 25 sampuli hizo. Wewe una yako ya kuyafanya sasa hivi ambayo ni aulawia. Sasa hapa wakati tunapotoa mafundisho kwenye mimbar, ni lazima pia muyue kuyatuja. Haya ni ya tulabul ilmi, haya ni ya wazee, haya ni ya barobaro, haya ni ya watu rika, hayatukuliwi pani moya yote. Ukenda ukatekeleza jambo ambalo si lako. Mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikilizani aulawia, nimalize khutba yangu ndugu zangu. Sikilizani, huyu sahaba ajadiliana na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awambia, ayul a'mali afdal? Sahaba amuuliza nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu ya Rasulullah, nipe na mimi mpangilio mengi ya kufanywa, nifanye lipi ndio bora zaidi? Ayul a'mali afdal? Faqala, akamjibu, al-ilmu billahi azza wa jal. Kwanza kaanze kusoma elimu ya kumuyua Mola wako. Angalia hapa kuna vitu viwili jamani. Kwanza elimu, kisha elimu gani? Ya kumuyua Mola wako. Kabla ya kwenda kusoma elimu nyingine, kwanza ni kumfahamu Mola wako, imani yako, itikadi yako. Hadithi nyingine, alikuya bwana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alimni ya Rasulallah min gharaibil ilm. Sikilizani jamanini sana, ulimwengu wa mitandao yo, kuna mahala kidogo mtanisamehe nitagonga. Amwambia nifundisha na mimi ala hizi elimu za zituko zituko. Mara nyingi utasikia mtu amekutumia message saa nyingine kwa WhatsApp ama imetumwa kwenye mitandao kwambia, ustadhi, kuna hili swali utafuta jawabu gani? Kuna kitu cheupe sijui hakilali mtana, hakinuki usiku, sijui kina maguu manane, hakiawahi kuona yua. Ni gani hayo? Hizo ndio hizo elimu za kimaajabu maajabu. Huyu amko kuifundisha kwa Mtume. Amwambia, alimni min gharaibil ilmi, nifundishe na mimi hizi elimu za zituko zituko. Faqala, Mtume akamwambia, ma sanata fi ra'si ilmi, kabla hujajua kitu kisicholala mtana wala usiku, hiki kitwa cha elimu mwanzo umefanya nini? Yani wewe wamuyua Mola wako, wamuyua Mungu wako, wamuyua mtumi wako, wayua sharia yako. Hizi ni zitandawili, si elimu jamanini. Hata Imam Shafi zingine mkimfufua mkimuuliza pia hayui. Tutafautisheni baina ya elimu na nini na zitandawili, ha? Na mara nyingi mimi hukosoa hizi, mara nyingi zimeletwa na hii mifumo ya elimu ya IRE huko skuli.
Maanake ukiziangalia suala nyingi za ARE hazimuelimishi Muislamu, humuuliza zitandawili. Kumbuka siku moja tulikuwa tuko darasa la kwanza la thanawia pale 1987 ama 88 kama sikusahau. Ukaingia mmoja katika mashekhe, sitaki kumtaja jina, wanafunzi saba pale ndani chumbani. Tuambia mimi nimekuya na pesa, wakati ule shilingi 100 nyingi shekhe, na nafikiri ndio ilikuwa noti kubwa, hakuna nyingine. Sijui ilikuwa kama imeshatoka 200, utukuzie shilingi 100 mkononi. Nimekuya na maswali, atuambia nataka kujua majibu yake. Nani atajibu? Akaanza, ni kipi kimoya kisichokuwa na cha pili? Ni zipi ziwili zisizokuwa na cha tatu? Ni zipi zitatu zisizokuwa na za cha nne? Wa hakadha mpaka nane zisizokuwa na cha tisia. Nikumbusha kisa cha khalifa wa pili wakati wa khilafa yake Umar bin Khattab. Alitoka siku moja asubuhi akapambana na mbedui mmoja, akamuuliza kaifa asbahta? Khalifa wa pili amuuliza ule mbedui, kaifa asbahta? Ule akamwambia asbahtu uhibbu alfitna wa akrahu alhaqa wa inna li ma laysa lillah. Amwambia leo nimeamka sipendi haki na napenda fitna na mimi nina kitu Mungu hana. Balaa ya Sheikh. Ikawa lazima atukuliwe hatua maneno gani katika mivutano ile, kama mwenyewe akinena mara nyingi khalifa wa pili kwamba mategemezi yake mara nyingi laula aliyun la halaka. Akatokea Imam Ali akaona kesi kunani ya Ibn al-Khattab, akamwambia huyu huzungumza mambo ya kufri, huyu asemaje? Amwambia nimemuuliza kaifa asbahta, anaambia mimi nimeamka napenda fitna, sipendi haki na kitu Mungu hana. Akamwambia sadaka, amenena kweli ya Ibn al-Khattab. Vipi? Akamwambia mali na zijana ni fitna ama si fitna? Ni fitna. Ni nani katika sisi hapendi zijana? Mauti ni haki ama si haki? Ni nani katika sisi sasa uko tayari kufa? Ala, tuinue mkono atakao kutangulia jamani. Apenda kufa ni nani? Mwisho akamwambia ehe, anena huyo ana kitu yeye Mungu hana. Akamwambia ana mke na zijana, na Mwenyezi Mungu lam yattakhidh sahibatan wala walada, sio hana mke wala zijana. Sasa utakuta maswali haya ni maswali ya zitandawili, huwashinda mpaka makhalifa mara nyingine. Zijana wa primary wenda ukawaulize watu sijui mbili sokwa na moja. Sasa Mtume amwambia usipoteze wakati wako kwenye hizi elimu za zitandawili, ingia ma sanata fi ra'sil ilmi. Namaliza khutba akamwambia wama ra'sul ilmi, hiyo ra'sul ilmi ni ipi ya Rasulullah? Qala hal arafta rabba ta'ala? Qala na'am. Fama sanata fi haqqihi, umefanya nini kwa haki yake? Akamwambia bado. Akamwambia basi mando anda hapa, kisha twende huko mbele. Nachotaka kukifikisha ndugu zangu katika khutba yangu ya leo ni kupanga aulawiyat. Lipi tutalianza na lipi tutaliakhirisha, lipi tutalitanguliza na lipi tutalichelewesha, ukilinganisha na wakati wako na umri wako. Wewe ni nani? Usitabe mtu, angalia kile kinachotakikana. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi alivyokuwa akiwalelea watu wake na akiwafundisha jinsi ya kuwajenga, na ndivyo tunavyotakikana sisi katika siku kama hizi tumsome vile inavyotakikana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i.